Nayanja zahanati ahonda Sagara oye! Rais Samia oye! Leo tumefungua zahanati ya Sagara. Nichukue nafasi hii sana kuishukuru serikali ya CCM inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametuletea fedha, tumejenga zahanati yetu. Wanaofanya kazi za zahanati hii wako wapi? Waje hapa. Nimewasimamisha. Kujenga zahanati ni jambo moja, kuwa na vifaa ni jambo jingine, kuwa na waganga na manesi ni jambo jingine. Lakini jambo moja kubwa watu wataipenda zahanati hii ni kama mtakuwa mna lugha nzuri kwa wagonjwa. Akija mgonjwa anaumwa, mgonjwa ni msafi, amependeza, hajapendeza, wote ni kitu moja, wote ni Wanasagara. Naombeni muwape huduma bora na tengeneze utaratibu. Nyie madaktari mnajua, tupate muda wa kumsikiliza mgonjwa. Sio kila mtu akija typhoid, malaria, utumie hata muda wa kuuliza. Maana nyie madaktari mnajua, ukishachoka kila ukimuona akianza tusema kichwa malaria, tumbo typhoid, hata wakati mwingine ni jambo lingine. Dunia iliyoendelea, madaktari wanatumia muda mrefu sana kumsikiliza mgonjwa kabla hajaanza kumtibu. Kwa lazima na nyie mtengeneze kacha. Najua mko wachache, lakini na uchache wenu mtengeneze utaratibu wa kutokuwa na haraka, muwasikilize wagonjwa. Umuulize alianza kuugua lini, anajisikiaje. Nyie mnajua, mmefundishwa. Then baada ya kumsikiliza unajua sasa huyu naweza nikampima kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki, ili tuweze kutoa huduma bora. Manesi wana tabia mmoja mbaya sana, ni wakali hasa kwa kina mama wajawazito. Kwa naombeni sana nesi, najua mmeagiza vifaa vya kwanza, watu wataanza kujifungulia hapa, si ndio? Wakina mama wanapokuja kujifungua, naombeni mwapokee kwa heshima, mlinde utu wao. Moja jambo kubwa itakayotofautisha sisi na watu wengine ni sisi kuwa waganga ama nesi ambaye unalinda utu wa mgonjwa. Utu ni namna unavyoongea naye, si ndio jamani? Naombe sana, naomba sana mtoe huduma bora. Jengo zuri sana, nimeangalia kuna tiles nzuri. Sasa fanyeni kazi ya kuhakikisha jengo na huduma vinafanyaje, vinafanana. Mimi mwenzenu nimefurahi sana, lakini kuombe mwenyekiti wa kijiji yuko wapi?
Nipo hapa.
Mwenyekiti wa kijiji, naangalia hapa Sagara ni peupe mno, pandeni miti kuzunguka zahanati hii, na kila mwananchi mwite, mpe mti wake autunze, ili hapa pote pawe kwa kijani.
Asante.
Tumeelewana jamani? Na tutunze usafi. Lakini mimi nimeshukuru sana kwa nyimbo nzuri sana, mnaonekana mmefurahia zahanati kuanza kutoa huduma. Mimi nawahakikishieni Rais Samia atahakikisha kila zahanati kuna madawa, kuna waganga. Najua mmesema pale mnahitaji tujenge nyumba ya mganga na nyumba ya nesi. Nadhani mkurugenzi umelisikia hapa, kwa sababu ndo mmenileta hapa pa kwanza kufungua, wapate advantage, tuwajengee 2 in 1. Tunapojipanga kwenye bajeti ya mwaka ujao, tupange hapa nyumba ya mganga na nesi, ili Sagara watu wetu waweze kupata huduma bora. Tuangalia ni watu wazuri, tuwape huduma bora. Endeleeni kukipenda Chama cha Mapinduzi. Yote haya yamewezekana kwa sababu mlichagua diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM.
Kwa jina mimi naitwa Hawa Hussein Njolo kutoka kijiji cha Sagara, wilaya Singida DC, mkoa wa Singida. Kwa Kwa kweli sisi wananchi wa kijiji cha Sagara tunamshukuru sana Mama Samia kwa bidii zote. Nani kama mama? Ameona uchungu wa kina mama, hususan sisi kijiji chetu kiko mpakani mwa Manyara na Singida, ambaye kuna makabila ya Wabarbaig, wa Iraki na Wanyaturu. Walikuwa wanahangaika sana katika huduma hasa ya leba, walizalia barabarani, porini, na mimi nikiwa kama mkunga mhudumu afya ngazi ya jamii nilikuwa naumia sana kuteseka kwa ajili ya hao wamama, lakini kwa sasa kwa nani ya Samia kwa kweli namshukuru sana na tunamwombea Mungu ampe maisha marefu aendelee kuwasaidia wamama katika Tanzania hii na wababa pia.